Karibu tena mtazamaji wa Love Bite katika darasa letu. Bali tunaendelea kutoa mafundisho mapya ili kuhakikisha basi watu ambao wako kwenye ndoa na mahusiano wanapata mawili matatu, wanarekebisha pale ambapo palikuwa na itirafu ili maisha yaweze kuendelea. Tunajua maisha ya mahusiano hayatakiwi kukaririshwa bali ni kuwa mbunifu. Sasa Love Bite ipo kwa ajili ya kukupa vitu tofauti tofauti, wapi umekosea urekebishe na wapi ambapo unatakiwa kutilia mkazo. Leo nina darasa ambalo linawahusu wanaume na wanawake, wale ambao wako kwenye ndoa, hususan wale ambao wako kwenye ndoa. Kumekuwa na baadhi ya wanaume kudai tendo la ndoa wakati mke wake anatumika katika mzunguko mzima wa hedhi. Hiki kitu ni cha hatari sana endapo mwanaume ama mwanamke utakubali kukifanya. Yapo madhara yake. Madhara yake ni yapi? Kaa tayari, nitakwenda kukujulisha hivi punde. Lakini naomba nikuelezee maneno matamu, maneno yenye faraja kutoka kwenye kampuni ya T-Power Poda. Kwa wewe mwanaume ambaye tayari ulishapoteza tumaini basi la kumridhisha mke wako, ama mwanamke ulishakata tamaa kwa mwanaume wako wa ndoa, ukahisi labda wanaume wa nje wanaweza kukuridhisha. Mume wako bado ana nafasi ya kukuridhisha vile ambavyo unataka, na ataenda mishindo ile ambayo wewe unataka. Akitaka mitatu, ukitaka minne, mitano, yote utapata kwenda. Sasa changamkia nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako, ni hizo za kampuni ya T-Power Poda, ili uweze kuenjoy maisha ya kumegana ukiwa unachelewa kufika kileleni kama una tatizo hilo. Bado tunaendelea kupokea maoni ya watu kuhusiana na ushauri, mtu ana tatizo lake, lakini pia kipindi cha My Choice kitaluka hivi punde. Nitakujuza basi ni siku gani ambapo kipindi kitakuwa tayari kuluka. Kwa hiyo tunaendelea kupokea maombi yenu, bado tunaendelea kuyafanyia kazi, na siku tutatangaza kwamba kipindi sasa ndio kinaruka rasmi ili kutangaza lile ombi lako. My Choice inahusiana na nini? My Choice inahusiana na kukuunganisha mwanamke ama mwanaume na yule ambaye unamtaka ama yule ambaye unampenda wewe. Utatuma taarifa zako. Naomba mtu usikilize kwa makini hapa. Wengi wamekuwa wanaandika jina, hatoi taarifa zake. Cha kwanza, toa taarifa zako. Majina yako, umri wako, una kazi gani ama una ajira gani, uko sehemu gani, utatuma namba zako za simu. Unahitaji mwanamke wa aina gani, awe na umri gani, awe na umbo kiasi gani, awe mrefu wa saizi gani, labda urefu awe sentimita 2 au sentimita 3 kutokana na hitaji lako ambalo unalihitaji. Tunazingatia vigezo vyako ili kukupatia chaguo lako. Kwa hiyo naomba kila mtu azingatie hapa kabla hajaja inbox kutoa taarifa zake. Toa taarifa ambazo zimekamilika ili tuweze kukuunganisha na yule ambaye unamtaka. Soon tutaenda kutambulisha kipindi kitaruka rasmi ni lini. Kwa hiyo endeleeni kutuma maombi yenu. Lakini pia mimi naitwa Mish Mapenzi. Wengi wamekuwa Instagram wakinitafuta hawanipati. Napatikana kwa jina la Mish underscore Mapenzi, yani Mish M I S H underscore mapenzi ya kawaida, utanipata hivyo. Twende zetu darasani tukajifunze kitu gani ambacho leo nimekuandalia. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutazungumzia madhara ya kufanya tendo la ndoa wakati wa hedhi. Kwanza, kama mwanaume uko ndani na mke wako hajakupa kiashiria chochote kwamba yeye yuko katika mzunguko wake wa hedhi, vipo vitu ambavyo vinabadilisha mabadiliko ya kitabia utayaona kwa mke wako. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ukiviona kwa mke wako, haina hatari kubwa kwako wewe kuhamaki sana na mambo yakawa makubwa. Wengi mnashindwaga kuwasoma basi wanawake zenu, na mnashindwa kusoma nyakati za mke wako kwamba saizi ana tatizo gani, saizi yupoje. Kwa hiyo dalili zipi ambazo baadhi ya wanawake wanazo? Zipo dalili nyingi kila mwanamke akiingia katika mzunguko wake anakuwa nazo, lakini mimi nitakutajia chache na nyingine basi utaweza kuzigundua kwa mpenzi wako. Kuna wengine wanatumiaga shanga ili kuonyesha indicator kwamba yeye anatumika. Nilishafundisha, kwa hiyo ni jinsi gani utajua, fuatilia vipindi vya Triple Media vya Love Bite utaweza kujijulia. Dalili nyingine ni kuvimba chuchu na kuwasha. Kwa hiyo mwanamke ambaye anakaribia kuingia kwenye hedhi ama tayari ameshaingia anakuwa anajikuna sana kwenye chuchu zake na huwa zinavimba. Lakini kitu kingine, mwanamke anakuwa ni mtu wa hasira. Unaweza kumwambia kitu kidogo kwake kikawa kikubwa, akawa mtu wa kukasirika pasipokuwa na sababu maalum. Lakini pia kitu kingine, mwanamke anakuwa na tamaa ya kutamani, ametamani kitu fulani anataka kipate, anatamani hiki, anatamani akipate. Anakuwa na tabia kama za mama mjamzito, ndio mara nyingi sana anakuwaga nazo wanawake baadhi ambao wanaingia kwenye mizunguko yao ya period.
Pia wale wanaume ambao wanashindwaga kupiga mahesabu kuangalia siku za hatari za mwanamke ni zipi, ukinifuata mimi nitakusaidia ni jinsi gani ya kupiga mahesabu. Lakini dalili ambazo zinaonyesha mojawapo ya mwanamke kwamba yuko katika siku zake za hatari ni ongezeko la joto. Wanaume ambao mko ndani ya ndoa mnawajua wanawake zenu mabadiliko ya mwili yanakuwaje. Umezoea mwili wake unakuwa na joto la wastani, kwa hiyo kuna baadhi ya muda joto linakuwa linazidi. Kwa hiyo likizidi, basi jua mwanamke atakuwa tayari kwenye siku zake za hatari. Lakini sio unakuja unaangalia joto lake limezidi wakati mwanamke anaumwa malaria ama anaumwa kitu kingine. Unatakiwa kwanza upige mahesabu ya mzunguko wake ili uweze kupata jibu kamili. Sasa, yapi madhara ambayo yanatokea wakati unafanya tendo la ndoa ukiwa kwenye mzunguko wako wa hedhi? Madhara yapo katika pande zote mbili, kwa mwanaume na mwanamke. Sasa, kuna baadhi ya wanawake uwaga mnakubaliana na hali za wanaume zenu kwamba mnataka kuwapa endapo nyinyi mnatumika. Si vizuri sana, kwa sababu damu ambayo inatoka wakati wa hedhi ni damu chafu ambayo inatakiwa itoke pasipo kuingiliwa basi na mwanaume, kwa sababu wakati mwanaume anakuingilia kuna vitu anaweza akavisababisha kwako vikawa na hatari, lakini pia na yeye mwenyewe akawa anasababishia hatari. Wanaume, si busara sana na sio kitu cha usafi kufanya tendo la ndoa wakati mwanamke yuko katika hali ya mzunguko wake wa hedhi. Mwanamke akiwa vile tunasema mwanamke yuko mchafu anatumika. Kwa hiyo ule uchafu ukitoka, mwanaume unaruhusiwa kufanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa hapa nitakupa madhara. Kwa hiyo wewe jukumu lako kuchekecha, uache ama uendelee kukumbatia matatizo ambayo yanaendelea kukuface mbeleni ama tayari ulishakutana nayo. Kwa wanaume, kitu cha kwanza ambacho kinatokea baada ya wewe kuforce tendo la ndoa na mwanamke ambaye tayari basi yupo katika mzunguko wake wa hedhi, uko hatarini kupata matatizo ya kuziba katika mirija ya kutolea haja ndogo. Hata tundu ambalo linatoa haja ndogo inaweza ikaziba kabisa, kutokana na ile damu ambayo inatoka wakati wa hedhi inakuwa na bakteria. Kwa hiyo wale bakteria wanatakiwa watoke. Wewe ukija ukimwingilia mke wako wakati yeye anatoa ule uchafu, kwa hiyo ule uchafu na wewe utakuwa unakuingilia na kwenda kusababisha vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo si kitu kizuri sana kumuingilia. Angalia matatizo ambayo yataenda kukutokea. Lakini pia kitu kingine ni mwanaume unajisababishia ulegevu wa nguvu za kiume na mwisho wa siku zikawa zinakosekana. Kutokana na nini? Kama nilivyokuambia, mwanamke akiwa yuko kwenye mzunguko wake wa hedhi, kuna vitu vichafu vinatakiwa vitoke pasipo basi kuingiliwa na mwanaume. Mwanaume ukimuingilia wewe, kuna vitu ambavyo unaenda kuvipokea havihitajiki kukaa katika mwili wako, na mwisho wa siku vitakuwa vinakuletea matatizo kama kuishiwa nguvu za kiume. Kwa sasa hivi unaweza ukasema wapi, sijaona chochote, kwa sababu umeshafanya, bado wakati wake haujafika. Wakati wake ukifika, haya madhara ambayo nakutajia utayaona. Wengi walikuwa wanabisha kwamba ufanyaji wa punyeto hauwezi ukaleta madhara yoyote, lakini tayari wamekwisha kuthibitisha kwamba wameshapatwa na hayo matatizo. Kwa hiyo ni vyema mwanaume ukaacha. Asali nyingine ambayo inaenda kukukumba wewe mwanaume unayetaka kufanya tendo la ndoa wakati wa mke wako yupo kwenye hedhi, uko hatarini kupatwa na tezi dume, ama wengine wanatumia lugha ya kusema kwamba ni busha. Kwa hiyo wanaume ambao mnapenda sana kufanya tendo la ndoa na wanawake zenu wakiwa wachafu, wanatumika, wanatoa vitu ambavyo havihitajiki kukaa kwenye mwili, wewe unaenda kuvipokea, uko hatarini kukumbana na matatizo ya tezi dume. Kwa hiyo chagua moja, kuendelea kuacha tabia hizo ama kuendelea kukumbatia matatizo ambayo yataenda kukufesi hapo baadaye. Lakini pia kitu kingine ni msongo wa mawazo. Tutambue kitu kimoja. Tendo la ndoa ni tendo ambalo linahitaji kwanza mazingira ya usafi. Sidhani kama mwanaume, yani ni unajua ni vitu vingine ni vya ajabu sana. Mwanamke akiwa anatoa damu ile ambayo ni chafu, mwanamke anakuwa ni mchafu. Mwanaume unapata wapi hisia za kumuingilia mwanamke akiwa tayari basi anatumika, anatoa uchafu katika sehemu zake za siri ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, akae kivingine katika mwili wake, atengeneze mwili wake ili uwe mzuri katika swala zima la kiafya. Maana zile nazo zisipotoka inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo zinatakiwa zitoke ili basi mwili wa mwanamke uwe vizuri. Unapata wapi ujasiri wa kumuingilia mwanamke ambaye anakuwa na mazingira machafu? Kwa hiyo inaleta msongo wa mawazo. Unafanya tendo la ndoa na mwanamke akiwa mchafu, yupo na maji maji, yani vitu vimekaa ovyo. Kwa hiyo sidhani kama utakuwa una enjoy. Na hii itakuwa inaleta baadaye ukiwa unafikiria unasema wakati unafanya uwezo ukapata mawazo kwamba hiki kitu unachokifanya saa hizi ni sio kizuri. Ukimaliza utakuja kujilaumu, kwa nini nilimuingilia? Sidhani kama ni utakuwa huko katika hali nzuri. Kwa hiyo nayo pia inaleta msongo wa mawazo. Sasa tuje kwako wewe mwanamke. Kwa mwanamke inasababisha ugumba ama utasa kutokana na nini? Mwanaume akikuingilia wakati wewe uko katika mzunguko wako wa hedhi, unatoa vitu vichafu ndani ya mwili wako ili kutengeneza mzunguko mwingine mzuri wa baadaye. Mwanaume anapokuja kukuingilia, basi kuna vitu ambavyo anaenda kuvifanya yeye havitaki kuvifanya. Vile anavyopush mashine yake iingie kule wakati ile damu inatakiwa itoke. Kwa hiyo anaweza kukusababishia hayo madhara ambayo yakaja kuwa shida kwako baadaye. Aidha mlikutana katika swala la mahusiano, ukiwa na tatizo hilo, sidhani kama mwanaume ataendelea kukupenda. Au mpo ndani ya ndoa, hamjafanikiwa labda kupata watoto ama mkapata mtoto mmoja, alafu mkawa mnapenda kufanya mchezo wa tendo la ndoa mkiwa basi katika hali hiyo, sidhani kama ukija kuwa na tatizo la ugumba, tatizo la utasa, mwanaume ataendelea kukuvumilia. Ni lazima atatafuta solution nyingine ili basi yeye aweze kujiongezea manufaa kwake ya kuitwa baba. Lakini pia tatizo lingine ambalo mwanamke basi uko hatarini kwenda kulipata ni kupata uvimbe katika sehemu zako za siri ama katika via vya uzazi. Tutambue kitu kimoja. Wakati mzunguko wa period unatoka katika sehemu za uke nyingine zinakuwa zimevimba ili basi kuhakikisha ile damu chafu inatoka. Sasa wakati wewe uko umevimba, mwanaume akija kukuingilia ataongeza maumivu zaidi na uvimbe utakuwa unaongezeka. Sasa ule uvimbe ambao ukiwa unavimba ndani ya sehemu zako za siri, kuna vitu ndani ya uvimbe vinazalishwa ambavyo havikutakiwa kuwepo. Kwa hiyo inakuja kuwa ni hatari kuzalisha uvimbe ndani na baadaye unakuja kupata matatizo mengine ambayo haukutakiwa kuyapata. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajijali, mwanamke ambaye unajithamini, mwanamke ambaye unampenda mme wako, sidhani kama utakuwa na nafasi ya kumruhusu tena mme wako aje akuingilie wakati wewe ukiwa mchafu, wakati wewe ukiwa uko katika mzunguko wako wa hedhi. Lakini pia kitu kingine, na wewe mwanamke unaweza ukapata msongo wa mawazo. Kwa nini? Hapa naomba tuelewane. Kuna baadhi ya wanawake wanaingiliwa na wanaume zao wakati wao wakiwa kwenye hedhi, lakini mwanamke anakuwa hataki, mwanamume ana force. Mwanaume unapoforce kumwingilia mwanamke wakati yeye yupo katika siku zake za mzunguko, anatoa damu chafu ili aweze kutengeneza mzunguko wake mzuri wa baadaye ama wa mwezi ujao, anakuwa na mawazo, mume wake haumjali, mwanaume umthamini. Kama ni kweli mwanaume unampenda ama unamthamini, hutataka kuforce ufanye naye tendo la ndoa wakati yeye yuko katika ile hali. Kwanza mwanamke akiwa katika ile hali, yeye mwenyewe hajisikii vizuri. Imagine wewe pia unakuja kuforce ufanye tendo la ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni hatari na ni mbaya. Unaweza kumweka mke wako katika hali ya kuwa na mawazo ya kukutafsiri wewe ni mwanaume wa aina gani, usikuwa na upendo, humthamini wala humjali. Lakini kwa wale wanawake ambao wanaumwaga basi na maumivu ya tumbo, mwanaume anaweza akakuongezea maumivu ya tumbo mara mbili zaidi ya hayo ambayo yanakupataga ukiwa katika mzunguko wako. Wengine wanakuwa na maumivu sana ya kuumwa tumbo, hususan inatokeaga kwa wale wanawake ambao bado hawajajifungua ama bado hawajabahatika kupata watoto. Maumivu ya tumbo kwao yanakuaga, wengine ni lazima, wengine hayapo maumivu ya tumbo. Kwa hiyo mwanaume unapokuja kumwingilia, unaenda ule uume unavopush kuingia ndani ya uke na vile unavopush unavopump ile mashine yako, kwa hiyo unaenda kuongeza maumivu ya tumbo mara mbili zaidi ya yale ambayo yanakuwepo. Lakini kitu kingine ambacho kinatokea kwa mwanamke ni kutoka kwa damu mara mbili ya zile ambazo zinamtoka. Kwa nini? Damu ya hedhi kwa mwanamke inaweza katoka mililita 6 ama kuanzia mililita 2 mpaka mililita 6. Ni kijiko kile kimoja cha chai. Kwa hiyo mwanaume unapokuja wewe kufanya naye tendo la ndoa mwanamke, kumuongezea ile spidi ya damu kutoka inaweza ikawa ni hatari. Wengine wakiingia katika mizunguko yao uwaga wanatoaga damu nyingi. Kwa baadhi ya wanawake wanatoa damu nyingi. Imagine wewe unakuja kumuingilia, zile damu ambazo zinamtoka wewe utamuongezea mara mbili zaidi. Wengine wakiingia kwenye mzunguko wa hedhi mpaka wanapoteza fahamu zao, anaumwa hajielewi. Kwa hiyo wewe ukija kumuingilia utamsababishia basi kutoa damu mara nyingi zaidi, na unaweza hata ukamuongezea siku zake na ukamharibia mzunguko wake mzima. Pia kupata matatizo katika via vya uzazi, na pia mko hatarini kupata magonjwa basi ambayo yanapatikana kupitia katika njia ya zinaa. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume, nyinyi ni watu wa thamani sana.
Nyinyi ni watu ambao mnatakiwa muwepo kama baba na mama ili kuhakikisha familia zenu zinakuwa bora. Ndani ya familia kukitokea mmoja, mzazi mmoja kawa na matatizo, sidhani kama familia itakuwa na furaha ama familia itakuwa bora. Kwa hiyo ni vyema basi mkaacha, kwa sababu matamanio ya mwili kuna muda mnaweza mkajicontrol. Kweli mtu mwingine labda anaweza kamtokea akawa ameshawishika. Kwa hiyo unaweza ukajicontrol. Na mwanamke ukijihisi basi uko katika hali hii, epuka vishawishi vya kumtega mume wako, kwa maana mwanaume ukimtega alafu mpo ndani ya ndoa, I say sidhani kama atakuja kukuacha. Kwa hiyo epukeni vitu vya namna hiyo ili basi muweze kuepukana na matatizo ambayo nimewatajia. Mimi naitwa Mish Mapenzi, bado naendelea kukusisitiza kipindi cha My Choice. Hivi karibuni tutakitangaza basi lini kinaruka, lakini zingatia vigezo ambazo tumekutajia ili basi kusiwe na mambo mengi sana wakati mnakuja inbox. Kwa wale watu ambao wanahitaji zile video za mazoezi ya kubana uke, pia kuna process ambazo utazifuatilia WhatsApp, nitaweza kukutumia. Bado na wale ambao wanahitaji video za mafunzo zipo WhatsApp na zinapatikana kwa taratibu na sheria zake. Kwa hiyo wale wanaume wote ambao wana matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka, jibu ni moja tu, si lingine, ni kampuni ya T Power Powder. Changamkia nambari za simu ili uweze kuenjoy maisha yako ukiwa umeshikilia vyema kampuni ya T Power Powder. Bye bye.